Baba uliyetuona kimbele kabla misingi ya ulimwengu, ukatutengea siku kama hii, ukaturuhusu kwamba tuweze kuishi. Maana Baba, kulala ni kifo na kuamka ni ufufuo. Baba, hatujajiamsha si wenyewe wala kufika mara hapa na umbali ambao tumefika, si kwa nguvu wala kwa uweza, maana vita si vyetu wala vya mwenye nguvu, bali ni vita ni vyako Baba.
Ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana Yesu.
Twakushukuru kwa upumzi ambayo umetupa. Twakuomba kwamba hii pumzi Baba tuitumie vema kwa ajili ya sifa na utukufu kwa jina lako.
Ndio Bwana Yesu.
Tumeinua mikono yetu juu, ishara ya kushindwa na hata kujisalamisha kwako, maana twainua macho yetu tukiangalia pale mlimani ambapo msaada wetu watoka. Ulipoangikwa katikati ya dunia na mbingu, ukatangaza kwamba ushamnunua mwanadamu, nafsi yake iko huru. Baba, hiyo ndio damu twaweza tegemea, huo ndio uwezo twaweza angalia, hilo ndio kimbilio twaweza kwenda kwalo na tukapata msaada.
Ndio.
Hatuna mwingine Baba. Tunapoanza siku hii asubuhi ya leo, twakukaribisha Baba, uanze nasi.
Ndio.
Heri Baba, vile Musa alipolia akasema, kama huendi nasi usituruhusu tutoke hapa. Haya ndio maombi yetu Baba, kwamba ule mwali wa moto na lile wingu Baba ambalo lingali liko nasi lilowaongoza jangwani miaka 40 likaja likawa na nabii wa kizazi hiki, kama Baba halitaondoka mahala hapa, mchana wingu na usiku mwali wa moto, usituruhusu tutoke Baba. Hebu tuongoze katika kila jambo. Twaja kusoma neno lako, liishe katika asili yako ulipoliandika kupitia katika manabii na mitume. Nafsi zetu ziweke wazi, mboni zetu za kiroho zifungue, tusikie kutoka kwako na tuweze kulipokea lizae matunda. Hayo ndiyo maombi yetu Baba. Kinywa changu kitie tohara, sikio utakalosikia pia litie tohara, kwa sifa na utukufu kwa jina lako, ni katika jina la Yesu Kristo tuomba tukiamini.
Amen.
Kabla hatujaketi, nitawaomba tufungue Biblia zetu, kitabu ni Yakobo. Nitaomba kama mtanisaidia na Biblia ya Kiswahili, tusome lugha ya taifa ambayo kila mtu anaielewa. Kwa wale ambao hawanifahamu, naitwa ndugu Namasaka. Najua tuko na Masaka hapa wawili, kila mara tukiwa na mzee Namasaka Kimaeti wa mimi wananiita junior, yeye ndiye senior. Amna Masaka junior. Sisi wote ni Namasaka, sasa lazima udifferentiate.
Mm.
Yeye ni senior and I am junior.
Amen.
Waraka wa Yakobo, that is in the book of James. Waraka wa Yakobo tunasoma mlangoni wa 4, tunasoma tu aya 1, aya ya 6.
Amina.
Biblia inanifanya kama ile ambayo Sister Meda alinunulia nabii, ni mpya, haitaki kufunguka, but tutailazimisha. Aya ya 6. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi, kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. St. Luke, some pia Luka Mtakatifu mlango wa 18. St. Luke chapter 18. Luka Mtakatifu mlango wa 18. St. Luke 18, we shall start from verse 10. Tuanzie aya 10. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Waliposikia hayo, sorry, that's 18 verse 10.
18 verse 10.
Sawa, Biblia. Sawa sawa. Verse 10. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, Mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, kutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhaliwa, na yeye ajidhiliaye atakwezwa. Bwana na abariki maandiko.
Amen.
Tuweza keti. Ima. Asubuhi ya leo katika kiamsha kinywa chetu cha kuanza.